Haleluya! Sasa yule mke wako uliye naye unayemdharau kwamba wewe ni mjinga, wewe ni mpumbavu, wewe muachilie tu dakika moja pale nje uone vile atang'ang'aniwa. Ni kama vile fisi. Fisi ukimpa mfupa anafanya nini? Anang'ang'ania. Wanandoa muheshimiane. Haleluya! Jamani, tunaenda kuweka mtoto wakfu na mambo yatakuwa mazuri. Mlete mtoto sasa. Mlete mtoto sasa. Mbebe tu mtoto namna hiyo. Tunamkabidhi mtoto mbele ya Kristo. Baba na mama wa mtoto huyu wanaweza kuja mbele, alafu nisaidiwe na microphone. Nisaidiwe na microphone. Haleluya. Nisaidie microphone. Baba na mama ya mtoto huyu waje mbele. Haleluya. Mzee mwenzangu, Bwana Yesu asifiwe. Mama, amina, amina, amina. Karibuni sana, karibuni sana. Nataka niwape muda wa dakika 2-3 muongee, alafu nimalizie. Mama, karibu. Umepitia kipindi gani? Shuhudia kwa kanisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa yote niliyopitia. Wakati nilipokuwa na ujauzito wa huyu Charles, nilikuwa naumwa sana, siwezi, yani ni shida, dhiki, tabu na matatizo. Lakini Mungu ni mwema na mwaminifu, na kwa upendo wake niliona mkono wake, kwa sababu nilikuwa na matatizo hivyo, lakini mwisho wa siku nikajifungua salama. Na nilipojifungua nikamaliza, mtoto alipotoka nilianza kumwaika damu sana. Nilimwaika damu nyingi mpaka nikawa siwezi, yani nime lose hope, nikawa na kizunguzungu, siwezi kusimama, nimelala tu hapo. Lakini kwa mkono wa Mungu nashukuru, niko mzima, niko salama, na Charles pia yuko salama. Namshukuru Mungu kwa upendo wake na rehema zake zote alizotupenda na kutufadhili kwake, ni kwa mkono wake. Ni hayo, barikiwe.
Haleluya. Makofi mazuri. Makofi mazuri. Alafu utatupatia jina, uambie kanisa jina la mtoto. Mzee, karibu.
Amina. Nipungie mkono hewani kama unaniona.
Amen. Haleluya.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina yangu kamili naitwa Babake Charles Chanzera Alfred.
Charles Chanzera Haleluya.
Alfred.
Makofi mazuri. Endelea mzee, endelea mzee.
Kwa kweli kwenye hiyo safari kulikuwa na changamoto kwangu, kwa vile huwa wanakuwa mama wakiwa wajawazito. Yote 9, 10 Yesu pamoja nasi akitulinda na kututetea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haikuwa kipindi rahisi vile, ila yote Mungu aliyawezesha. Amina.
Amen.
Siku ile kwamba amejifungua, kulikuwa na tatizo kidogo kabla ajifungue. Haleluya. Nilipoamka alinipigia simu na asubuhi akanambia, mambo ni mabaya. Haleluya. Nikifika hapa nafikiri hiyo siku mimi nilikuwa kiongozi wa ibada, nikamfuata mchungaji pale nikamwambia ile tatizo, kwa sababu haikuja kuwa tayari, bali ulikuja mambo mengine kwanza ya kumwagika damu, halafu ndio aje ajifungue. Iliniweka hali ya wasiwasi, lakini nikaomba na Mungu akatenda. Haikuwa rahisi, lakini Bwana yote aliyawezesha. Pigia Yesu makofi.
Haleluya.
Siku ni leo, mtoto ni hayo, aitwa Charles Alfred. Hayo ndio majina yake kamili.
Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Alizaliwa tarehe 15 mwaka wa 2026 siku ya Jumapili.
Amen.
Amina.
Haleluya. Kitendo hiki ni kuashiria heshima ya Yesu, kwa sababu kuna watu wanapata watoto wanawapeleka kwa mizimu yao, wengine wanapeleka kwa mababu, wengine wanawapeleka kwa mashetani. Lakini mtoto huyu Charles Chanzera ameletwa ili apate kuwekwa wakfu katika nyumba ya Bwana na awe mtumishi wa Bwana ndani ya hekalu lake. Haleluya! Kama vile Samueli alivyopelekwa hekaluni, basi mtoto huyu naye ameletwa hekaluni ili tukapate kumuombea. Haleluya! Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Ningependa utamke jambo kwa ajili ya huyu mtoto. Anza kutamka kitu. Mwambie Yesu aweke ulinzi juu yake. Mwambie Yesu aangalie mtoto huyu. Mwambie Yesu ampe afya. Mwambie Yesu akinge magonjwa, nguvu zote za giza zinazotoka kuzimu ambazo zinaweza kufuata watoto, leo tunazifungia kwa kumweka mtoto huyu mikononi mwa Kristo. Tamka jambo, tamka jambo mpendwa. Tamka jambo kwa ajili ya Charles Chanzera. Tamka jambo kwa ajili ya mtoto huyu. Oh, jambo utakalotamka linaweza kumsaidia mtoto hata na wazazi wake. Sio rahisi, sio rahisi. Ni jambo ambalo ni la baraka kwa mtu kujifungua vyema. Yesu, asante Yesu, asante baba yangu kwa kumtoa mtoto na mama yake salama. Kama sio wewe haingewezekana. Shetani yuko mawindoni, anawinda mama na mtoto, lakini masaa haya tunaregesha shukurani. Baba, tunakushukuru Yesu, ni asante, asante kwa ajili ya yote uliyotenda. Asante Yesu. Haleluya. Mpatie mtoto mama yake. Mpatie mtoto mama yake, nikiwaunganisha pamoja. Baba, asante. Asante Yesu kwa kitendo hiki. Baba, wengi wanaenda kuzaa lakini wanatoka mikono mitupu, lakini huyu mama pamoja na nyumba yake umewabariki na mtoto kijana. Baba, tunashukuru. Zidi kuibariki nyumba hii, zidi kubariki mtoto huyu hata anapokuwa Yesu Kristo. Magonjwa tunakataa, njama za giza tunakataa, tabia mbaya tunakataa, utukutu tunakataa katika Baba, namweka mtoto huyu wakfu mikononi mwako, akili zake uzitawale. Anapokuwa Yesu, mwekee karama zako ili naye aje awe mtumishi wako. Masaa haya ya mchana Yesu, vile ulivyotupatia nasi tunamweka mikononi mwako. Tawala maisha yake, sio maisha yake tu, bali maisha ya wazazi wake, ndugu Alfred na mama huyu. Wacha Yesu kabariki nyumba yao. Mapato Yesu ya kumlisha mtoto huyu yasikosekane. Pesa ya maziwa ipatikane, pesa ya nguo ipatikane, pesa ya chakula ipatikane, maana wewe unatubariki na sisi ni wabarikiwa. Naunganisha ndoa hii pamoja, mama na mtoto pamoja na baba, wote mikononi mwako Yesu. Weka ulinzi wa kutosha ili shetani asipate nafasi. Asante Yesu, maana umetenda, na ni kwako Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Haleluya. Haleluya. Nionapo amani kama shwari, nionapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni mwa salama.
Salama rohoni mwangu. Haleluya. Keti kidogo, keti kidogo. Haya, sasa ni wakati wa zawadi ambayo tunataka kumbariki mtoto. Nataka nione kiti na kikapu hapa. Wakati wa zawadi. Tayarisha zawadi yako kwa ajili ya Charles Opondo Chanzera. Alfred. Haleluya. Inapendeza. Sasa Chiriro na Mwenye, kwa vile ni mimi ndio nimezaliwa, sasa ni lazima nianze na nani, mwambie nipatie box hapo. Nitawapa story tu kidogo. Kuna story nitawapatia. Kuna story nitawapatia baada ya muda si mrefu. Haleluya. Kuhusu hiyo box inakuja. Haleluya. Amen. Lete hiyo boxi. Haleluya. Amen. Sorry. Amen. Hii boxi na story yake. Kwanza pokea alafu utaweka. Mama na wewe pokea. Utaweka hapo. Boxi weka chini ya kiti. Umekubali zawadi yangu? Haleluya. Amen. Amen. Chiriro na mwe. Haleluya. Sasa wacha niwape story ya hii box. Mimi nilipozaliwa nilinyonya mpaka miaka 12. Na hiyo ndiyo historia yangu. Haleluya. Na mpaka leo napenda maziwa. Hatujawahi kosana. Mimi na maziwa tunapenda. Na sasa Charles Ongoro huyu lazima anyonye hapa. Nimemletea maziwa anyonye. Haleluya. Mpaka miaka 12. Na hiyo story si uongo, ni kweli. Mamangu alikuwa hapa, mbona mkumuuliza? Mamangu nilimleta hapa. Na hiyo story nimekuwa nikiwaambia. Mimi nimenyonya mpaka naenda shule narudi na nyonya. Haleluya. Na mpaka leo mimi na maziwa ni best of friends. Hatujawahi kosana. Ati mtu aniambie sinywi maziwa, mimi maziwa napenda. Haleluya. Na huyu naye atapenda maziwa. Wamama simsi, karibuni. Karibuni. Vijana karibuni. Haleluya. Shangwe na vigelegele. Shangwe na vigelegele. Haleluya. Tafadhali fika, mpatie mtoto zawadi. Una nguo, una pesa, una nini? Karibu mpatie mtoto zawadi. Mchungaji aliyezaliwa Charles Chanzera Alfred. Haleluya. Karibuni, karibuni kwa upendo, lakini kwa upendo, kwa upendo wa Kristo, kwa upendo wa Kristo, kwa upendo wa Kristo. Haleluya. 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 Upendo tu wa Kristo, upendo wa Kristo, upendo wa Kristo. Karibuni. Salimia mama, salimia mtoto. Aya, karibu mama pastor.
Amina. Tunaimba ni kwa ajili ya mzee wangu. Huyo ni mzee wangu huyo. Piga, piga vyombo, piga vyombo. Nataka mzee ajisikie ameingia kanisani, maana ni mhudumu huyu basi. Mumemtaja mtumishi na afanye kazi ya Yesu. Maana ni mtumishi huyo. Lale nyumbani, ni mtumishi wa Mungu mume wangu huyo. Amina. Piga shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu.
Wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana. Umetenda miujiza, wewe ni Bwana. Umetenda maajabu, wewe ni Bwana. Umetenda miujiza, wewe ni Bwana. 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 Umetenda maajabu, wewe ni Bwana. Umetenda miujiza, wewe ni Bwana. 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 Lift Jesus higher. Lift Jesus higher. Lift Jesus higher. Higher, higher, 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 higher. Higher, higher. Higher, higher. Ametenda makuu ya ajabu mahali hapa. Maana wamama wanapokuwa wajawazito wanazaa bure. Ni kwa neema ya Yesu aliyetenda makuu ya ajabu mahali hapa. Siku ya leo tukapata mtoto anaitwa Charles mahali hapa. Ni wewe ni Bwana. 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 Ujulikane ya kwamba wewe ni Bwana. Ujulikane ya kwamba wewe ni Bwana. Baba Lulu wajue wewe ni Bwana. Mombasa watambue wewe ni Bwana. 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 Lift Jesus higher. Lift Jesus higher. Lift Jesus higher. Higher, higher, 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 higher. 1, 2, 3, 4. Jesus.
Jesus Lord.
Namaliza kusema wamama wa Judith pia anataka mwenzake.
Jesus.
Wamama mbarikiwe.
Hapo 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 hapo. Hapo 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 hapo.
Haleluya. Wamama wazae. Sisi hapa vile mlikuwa mnaona tunacheza, tunatengeza wetu. Tulikuwa tunatengeza wetu hapa, si tumecheza hapa. Shauri yenu. Sisi tulikuwa tunatengeza wetu hapa. Si unaona hapa? Haleluya. Amen. Inapendeza, haipendezi? Haleluya. Mama Pastor, njoo uombee hizi vitu alafu wakabidhi, ili tumalize hiyo sehemu na iwe ni ya baraka kwa kila mmoja.
Amina. Wacha tuombe. Asante Yesu, uishie na kutawala. Tunazidi kuliinua jina lako tukisema ni asante. Asante Yesu ni kwa ajili ya hii shughuli, mfalme wa falme. Umetutangulia Yesu, tunasema ni asante. Wanao wametoa Yesu ni kwa ajili ya kubariki mtoto Yesu. Wacha Yesu kabariki kazi za mikono yao. Wanapoenda kutumia mfalme wa falme, wacha kawaongoze Simba wa Yuda. Ukazidi kufungua njia na milango zote zilizokuwa kufunguliwa na shetani. Yesu nasema mtoto ni baraka. Jinsi unavyosema mtoto ni baraka, wacha Charles awe baraka katika hiyo ndoa. Wacha akafungue kila milango zote zilizokuwa zimefungwa na mwovu shetani. Kupitia huyu mtoto Yesu, wazazi wake wakajua wewe huko. Na hilo jina mfalme wa falme, wacha akatumikie wewe katika roho na kweli, ukiwa unamuongoza pamoja na wazazi wake. Ninasema ni asante maana umwema. Na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba hata na kuamini.
Haleluya, haleluya, haleluya. Ndugu Alfred, chukua tu hivyo vitu sasa, mnaweza kwenda. Tumemaliza na nyinyi.